Unajua wazungu mieyusho sana. Wazungu hao wanawaza wakisikia Afrika wanawaza ni kama tunaishi polini, yani maisha yetu sisi tunakula mizizi, yani maisha fulani hivi haeleweki. Ndio maana unamkuta mtu kama Schweinsteiger anasema kwamba sisi tunacheza mpira hauna mbinu, mpira wetu wa vurugu. Sasa mimi nikajiuliza, sisi tumeamua kukaa nyuma, wewe mpira tumekupa wewe, kwa nini usicheze usitufanye? Schweinsteiger unasema mpira hauna mfumo, mambo gani haya? Yaani maisha yao kwamba wanavyodhani sisi maisha yetu ni ndo maisha yetu, yani sisi huko Afrika kama tunaishi polini. Wapuuzi kweli wazungu. Ah, yule nani Gattuso akasema kwamba sisi nafasi 10 tulizopewa kwenye World Cup ni nyingi sana, kwa hiyo tupunguziwe. Yaani zile nafasi 16 za Ulaya akaona hazitoshi, anataka na za kwetu. Puuzi kweli wazungu. Eh bwana, katika timu 10 za Afrika ambazo zimeshiriki World Cup, timu tisa zimefuzu katika hatua ya mtoano. Yaani asilimia 90 tumepeleka hatua ya mtoano. Mafanikio makubwa sana kwa Afrika. Yaani kwa mara ya kwanza tunapeleka timu 10, lakini tunaonesha kwamba hizi timu 10 hazijaenda yani kwa kupendelewa, yani hatujaenda kushiriki, tumeenda hadi hatua ya mtoano. Tukitoka huko fresh tu, lakini hatujaishia hii raundi ya kwanza. Yaani Tunisia tu ndo katuangusha, lakini timu tisa tumefuzu katika hatua ya mtoano, na hamna kwa mimi nilivyotazama kama timu sita au saba hivi zinaweza zikaenda katika hatua ya 16 bora. Yaani kwa matchup ambazo nimeziona hizi, kwa mfano South Africa anacheza na Canada. Hii sio game ngumu sana kwa South Africa kwa sababu Canada sio kama ndio na nchi ya mpira kiasi hicho. Kwa hiyo kuna chance ya South Africa hiyo kufuzu katika hatua inayofuata. Netherlands dhidi ya Morocco. Of course, Netherlands na Morocco ukiweka kwenye mizani, mimi naichukua Morocco. Yaani Morocco ni favorite dhidi ya Netherlands. So Morocco anaweza akapita kutoka kwenye hii matchup. Ivory Coast dhidi ya Norway. Of course, Norway wana safu nzuri sana ya ushambuliaji akina Haaland. Lakini Ivory Coast kwa namna walivyocheza katika mechi hizi za mwisho waweza wakafanya vizuri wakapita katika kwenda katika hatua ya 16 bora. Mechi ngumu England dhidi ya DR Congo. Of course England ni favorite na DR Congo licha kwamba wamefanya vizuri kwenye mechi hii ya mwisho, lakini mechi yao dhidi ya England itakuwa mechi ngumu sana kwa sababu England ni moja ya timu ambayo wako vizuri, wana vipaji na wana squad depth, yani wana wachezaji wengi, hata wanaoanza wanaanzia benchi, wana ubora sana. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana kwa DR Congo, na DR Congo akipita kiukweli mwenyewe nitashangaa, lakini ni mechi ngumu sana katika hii hatua 32 bora. Mechi nyingine ni Belgium dhidi ya Senegal. Belgium dhidi ya Senegal hako mbali sana. Senegal wanajiweza. Kwanza wamemaliza vizuri ile mechi ya mwisho dhidi ya Iraki, kwa hiyo lolote linaweza katokea. Switzerland dhidi ya Algeria. Algeria wamefanya vizuri katika mechi ya mwisho ambayo wametoka 3-3 dhidi ya Austria. So mizani iko sawa, Algeria anaweza akapita. Argentina dhidi ya Cape Verde, mbingu na ardhi. Cape Verde ni watu wapambanaji sana, wanaweza katushangaza, lakini hii ni mechi ngumu. Ghana dhidi ya Colombia. Of course Colombia nao wapambanaji sana, lakini Ghana pia nao wanaonyesha jinsi gani wanaweza kucheza kwa paki basi mwalimu Carlos Queiroz akakufuata kwako. Kwa hiyo lolote linaweza katokea. Na mechi nyingine ni Egypt dhidi ya Austria, dhidi ya Australia. Of course Egypt anaweza akashinda hii mechi. Kwa hiyo katika hizi timu tisa ambazo zimefuzu katika hatua ya mtoano timu za Afrika, timu saba au sita zinaweza zikaingia katika hatua inayofuata ya 16 bora. Kwa hiyo Afrika tumefanya vizuri of course katika raundi ya kwanza, so nafasi ya kufuzu kuelekea raundi ya 16 bora ipo na timu sita kama au sio saba zinaweza zikafuzu katika raundi hiyo, ila wazungu mieyusho sana, yaani wao maisha yao wanadhani sisi tunakula mizizi, ndio maana wanakaa wanatupinga pinga, oh, Afrika haina shida, taonana huko.